Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Okay, asante kwa kuendelea kuifuatilia Bdazzo TV kuwa sehemu pekee ya wewe kupata taarifa, habari vile vile na update mbalimbali zote kale ambazo zina make headline na kutrendi mitandaoni. Bila kusahau mimi ni Salama, ila usisahau kulike pamoja na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyokuwepo hapo chini. Leo nikaenda kumzungumzia mkubwa Simba aka CO wa sio aka lakini ni CO wa WCB. Kesho tarehe 17 mwezi wa 10 2020 atakuwa na birthday yake ambayo itaenda kufanyika. Lakini nikirudi kwenye zilizo trend, niliangalia siku tatu zilizopita ametoa nyimbo yake inaniita Hainisumbui. Hii ni official audio ambayo imetoka siku tatu huko nyuma. Sasa hii nyimbo ilitafsiriwa kuwa ni ujumbe kwenda kwa ma-ex zake. Sasa sijajua ma-ex zake ni kina nani, ni sio kina nani kwa sababu ana wanawake wengi. Sasa hatuwezi tukasema kwamba ni ya huyu, ya Tanasha, ya Zari au ya nani. Lakini niliangalia ina viewers 717,000 pamoja ina like 28 na dislike 1.6K. Nikinukuu maneno yaliyokuwepo katika hiyo nyimbo, Simba anasema kwamba umekosa nuru, umekosa bahati. Nukuu yangu ya pili inasema si koko si kanda mbili, yani vyote havikupendezi, mwanangoko usiye nawili. Sasa sijaelewa mkubwa Simba akiwa katika hiki kipande kinachosema si koko si kanda mbili, yani vyote havikupendezi, mwanangoko usiye nawili. Lakini nikiendelea kwenye comment, nikipitia comment hapa chini inasema kwamba Silvia Msani anasema usitusumbue, hii ngoma kwa 90% inamzungumzia Tanasha na 10% tu iende kutimiza 100 inamzungumzia Kiba, King Kiba. Kwa sababu huyu Silvia anasema kwamba alinukuu na kuelezea inamzungumzia Tanasha kivipi pale anaposema yani vyote havikupendezi, mwanangoko usiye nawili. Sasa Silvia sijaelewa kwamba anamaanisha Tanasha kila kitu pia anaonekana kwamba anawili, sijajua Silvia ana maana gani. Lakini nikipitia comment ya Rusia hapa, Anastasia anasema kwamba wimbo ni mzuri, inatukumbusha nyimbo zako za zamani, wakati ule Bongo Flava ilikuwa Bongo Flava. Sasa sijaelewa naye Rusia anavyosema Bongo Flava ilikuwa Bongo Flava.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza. Asante.